Na bila shaka heko kwa mahafali hao wote walioweza kufuzu au kuhitimu siku hii ya leo. Tukisonga mbele ni kuwa Perry Mansuku Kansangara anayekabiliwa na kesi ya bwawa la Solai iliyopelekea kupotezwa kwa maisha ya watu zaidi ya 48 huku wengine wakiachwa bila makao, ameelekea kotini kuiomba koti kuachilia hati yake ya usafiri ili aweze kusafiri kuelekea India wiki ijayo. Miriam Kiboi na zaidi.
Perry Mansuku ni mmiliki wa bwawa la Patel lililoko kaunti ya Nakuru lililowaua watu 47 na kuacha wengine bila makao mwezi Mei mwaka 2018 baada ya kuvunja kingo zake kutokana na mvua nyingi iliyokuwa inaponda sehemu mbalimbali nchini. Kupitia kwa wakili wake Tom Onjieda, Mansuku ameiambia korti mruhusu kusafiri kwenda India ambapo anakabiliwa na kesi nyingine kuhusu ni nani atakabiliwa malezi ya mtoto wake wa kiume. Onjieda akizungumza mbele ya hakimu mkuu Joseph Karanja alisema mteja wake hatakiuka sheria.
Instead of a pre-trial, or we come back on 10th of September when we had fixed a matter for hearing because the court is on vacation and for mention, and then we can do pre-trial.
Mshauri wa mashtaka Victor Owiti alisema kuwa hawakuwa na shida yoyote ya mshtakiwa kusafiri kwenda Ulaya.
We are therefore asking that we push the pretrial to at least 2 weeks from the date today. We undertake to avail the statements and other documents.
Owiti akizungumza alisema kuwa hawako tayari kuendelea maana hawana ushahidi wa kutosha kutoka kwa mashahidi walionao kwa sasa. Wakili Francis Mburu aliambia koti kuwa washukiwa kutoka shirika la maji waliachiliwa na kuamriwa kuripoti mara moja kila wiki 2 kwa ofisi ya idara ya ujasusi mjini Nakuru. Hakimu mkuu alisema atatoa uamuzi wake kuhusu cheti hicho cha usafiri tarehe 7 Agosti mwaka huu, huku Mansuku akitakiwa mahakamani tarehe 10 Septemba mwaka huu. Njamio Kiboi, KUTV.